Na mtazamaji, nilivyokuambia kwamba tutakuwa na mjadala katika hapa kutoka mashinani, na tuko naye kijana Franklin Ojiambo ambaye yuko na ile foundation inaitwa Franky's Foundation ambaye inashughulikia maswala ya vijana. Ikizingatiwa kwamba vijana wameweza kuathirika sana hapa jijini Nairobi. Kwa hivyo na jiji la Nairobi limeweza kuorodheshwa kama jiji ambalo limechangia sana katika msongo wa mawazo kwa watu wengi na limeorodheshwa nambari 80 kote nchini, kote duniani. Kwa hivyo vijana wamekuwa wakipitia mambo mengi tu hapa jijini Nairobi. Kwa hivyo tutakuwa tukiangazia na hata tukiyazungumzia zaidi ya yote, tuko na huyu kijana ambaye ni Franklin Ojiambo ambaye atatusaidia kupeana tu ushauri na zaidi ya yote uweze kutupatia wazo lako kuhusu njia ambazo tunaweza tumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vijana hawa wamejikimu kimaisha mbali na kujiendeleza kwa njia yoyote ile. Kwa hivyo karibu sana.
Asanti sana.
Ni kweli kwamba jiji la Nairobi limeweza kuorodheshwa nambari 80 kote duniani kwamba jiji ambalo liko na mambo ambayo yanasumbua sana, ambayo yanaleta msongo wa mawazo. Utaweza kusema nini kwa yule kijana ambaye anatafuta kuna ukosefu wa ajira hapa jijini Nairobi, ili hali huenda ukapata kwamba yeye yuna ujuzi ama talanta hivi?
What I can say is kama kijana ako na talanta ama kama kijana ako na ujuzi, it's high time ajitokeze mahali yako, akuwe kioo cha jamii, aonyeshe vijana wengine ya kwamba ujuzi ni kitu muhimu kwa maisha na inaweza fanya kijana achipuke kimaisha. Ndio.
Ukosefu wa ajira umekuwa ni changamoto sana kwa vijana wengi, hasa tunapozingatia wakati huu ambao janga la korona limeathiri pakubwa uchumi wa nchi.
Ndio. Ndio.
Kwa yule kijana ambaye anaendelea wanasema struggling hapa na pale, utasema nini kwake ili kwamba uhakikishe kwamba naye umeweza kumpatia moyo wa kuendelea katika maisha haya?
Struggling ni kitu ya kawaida kimaisha na si mwisho wa maisha. I think when struggle inakuja kwa maisha, it's a challenge. Na kama vijana tunafaa tujipatie moyo, tujipatie nguvu and tujipatie hope. Tuseme ya kwamba tumepewa uzima, which is a gift from God, na since tuko na uzima tutafute mbinu za kusurvive. Yeah, there are so many ways za kusurvive. I always believe that kama kijana tuko na nguvu na uwezo ya kujikimu kimaisha. For example, normally I tell my friends hakuna biashara yenye haina faida. Ukitembea pale barabarani utapata kuna mama mboga ambaye anasema kidogo anateseka, na pia ukitembea utapata kuna mama mboga ambaye ni milionea. Ukienda kwenye streets utapata kuna mama anauza sweets na atakwambia anateseka, na ukienda pia ukitembea zaidi utapata kuna mama anauza sweets na ni milionea. So all round business kuna faida. What I can tell vijana is we need to strategize on how we carry our products, on how we sell ourselves. Strategy comes number one. Kama unauza switi, know your target customer. Kama unauza mboga, know your target customer. You cannot sell a mboga kwa mtu ambaye hakuli mboga. Ama you cannot sell a sweet kwa mtu ambaye hakuli sweets. Kama ni sweets, you know your target customer ni watoto na wale watu wanapenda vitu tamtamu. That's how unanawiri your business.
Mabadiliko ya teknolojia yanakuja na nafasi zake.
Yes.
Kwa mfano, yani yanakuja na zile opportunities nyingi tu. Na kunazo nyingi katika teknolojia ambazo vijana wanaweza tumia ili kujiendeleza kimaisha. Labda unipatie nafasi kwa sababu umekuwepo katika mambo ya teknolojia, mambo ya ICT yale. Kwa vijana wengi uweze kushauri vijana wengi kuhusu nafasi ambazo zilizopo huenda wakatumia ili kujikimu kimaisha katika teknolojia.
Na kwanza nataka kusema wakati corona ilikuja, vijana wengi walipoteza kazi. Sababu gani? Sababu vijana wengi walikuwa wameajiriwa. Wale vijana walisurvive kwa industry wakati wa corona ni wale vijana walikuwa na ujuzi. Sisi kama Franky's Foundation tuna encourage vijana kuwa na ujuzi hasa katika teknolojia. Sisi kama foundation tuna encourage vijana kuwa na hizi skills. For example, us in the foundation tunachukua vijana from the vulnerable and needy community, tunawapatia ujuzi wa kutengeneza laptop na kutengeneza simu. Ukiangalia sasa katika Kenya, 98% of Kenyans wako na simu.
na laptops. Na ukiangalia when it comes to internet we have 88% around the country. So ukiwa na ujuzi kama hii ya kutengeneza simu na laptop hauwezi kosa kazi. Mtu akivunja simu saizi, the next thing anafikiria nitatengeneza wapi? Network saizi ikipotea, the next thing utafikiria wenye kurusha network wako wapi? So kuwa na skills ni kitu ya maana. That's why unapata wakati wa corona wale watu ambao walikuwa wameajiriwa walipoteza kazi na wale watu ambao wako na ujuzi mpaka saizi wamesurvive. So ningependa kuencourage vijana, let us focus on having these skills, let us focus on having hands-on skills sana sana, because mahali tunaenda kila kitu kiteknolojia ni mkono.
Naam, ukiangalia katika zile nafasi ambazo zilizopo katika serikali ambazo zimeweza kupeana kwa vijana, kwa mfano asilimia 30 imeenda kwa vijana za kandarasi ama zile tenda kwa vijana, wanawake na wale ambao ni walemavu. Lakini unapoangalia kama kijana umekuwa ukifanya kazi nyingi tu hapa jijini na hata katika nchi yetu ya Kenya kusaidia vijana kukua na hata kuambia nafasi ambazo zilizopo. Ukiangalia tabia ya Wakenya, vijana wengi wanajua kwamba nafasi hizi zipo katika serikali na wanafaa kuzitumia ili kujiendeleza kimaisha. Vijana wengi wanajua hizi nafasi zipo kweli?
Kusema kweli vijana hawajui because vijana wengi wamepotelea katika slums, eh? Na information inakuja kama it is too late. So probably ningependa kuaja wale wenye wako katika hizi position za juu waweze kufanya mobilization. You see, when there's a position in the government, we need to reach the right people. Utapata mtu ako na ujuzi, mtu amesoma, lakini ako kwenye slums because ametafuta kazi na amekosa, amedecide kuchezea around the slums. So such information ama such opportunities zikikuja haziwafikii. Yes, so we just need to make awareness.
Kuna miundo misingi mingi ambayo imeweza kuwekwa na serikali. Kwa mfano barabara hii ambayo inajengwa moja kwa moja kutoka JKIA kuja Westlands, alafu kuna vile unavyoangalia kwamba serikali hii ya Jubilee imeangazia sana uzalishaji, yani manufacturing ambayo wengi vijana wanayoifanya, na ukiangalia sekta mbalimbali ambazo zimeweza kupata sasa kufufuliwa, kwa mfano ile sekta ya Meat Commission, alafu kuna ile sekta pia ya uzalishaji wa ufundi wowote au ufundi kwa mfano pia kulikuwa na ile ya kutengeneza bunduki zile. Kwa hivyo hizi ni nafasi ambazo zilizopo katika vijana ili kwamba waweze kujiendeleza. Wewe kama kijana unaweza sema nini kwa yule kijana ambaye hajajua nafasi hizi ili kwamba aweze kuzitambua na hata kujiendeleza kimaisha?
Vijana lazima tujitokeze. Vijana lazima tujitume. These positions are there, but unless you also look for them hautazipata. Unajua kuna wakati unaweza hitaji kitu na usipokuwa pale kwa ground hautapata hiyo nafasi. So vijana lazima tujitume, we need to go there, we need to tubishe hizi milango. Unless you knock hiyo mlango itafunguka. So lazima tujitume, that is the main thing.
Kwa mfano kwa mtazamo wako umeona kwamba vijana wameweza kujituma kikamilifu katika kutafuta nafasi hizi hapa jijini, hapa nchini?
Kusema ukweli, vijana wengi tumekuwa lazy, hatutaki kujituma. Tunataka shortcut. Saizi ukikuja na mbinu za kubwa haraka, vijana wengi watakuja, but hatutaki kufuata process. You see, kama kijana there's a process. Mtu kama mimi nimezaliwa pale Mathare, Huruma, nimeteseka miaka mingi. For me to be here, to be where I am today, there's been a process. Mi kama kijana nimepitia vitu mbalimbali, nimefanya kazi za sulubu, nimefanya kazi za nimeenda pale nimekuwa houseboy for 6 months, nimejituma. Nilipofika mahali I need these skills. So mi kama kijana wakati nilikuwa na hizi skills zikanisaidia na zimebadilisha maisha yangu. Na nikasema since nimebadilisha maisha yangu, wacha pia nibadilishe maisha ya vijana wengine. So vijana tuache kuwa lazy na tuache shortcuts. Because shortcuts utakula miezi 2, miezi 3, the fourth month maybe utauliwa ama utapoteza hiyo kazi because ni shortcut.
Hivi sasa kuna mjadala wa ushuru ili kwamba yule kiongozi wa ODM Raila Odinga asema kwamba ushuru uweze kupunguzwa kwa wale Wakenya ambao ni wa kawaida ili kwamba tuweze kusaidia ukuaji wa uchumi. Utasema nini kuhusu jambo hili katika kupunguza ushuru kwa wale ambao ni wafanya biashara ndogo ndogo, hasa vijana?
Yeah, sa pande ya ushuru lazima serikali tuangalie because hii pesa kidogo tunapata ndio inafaa itusaidie, lakini kama a bigger percentage itaenda kwa ushuru, then itabidi tutafute mbinu zingine za kusurvive. Na unajua kijana ukimnyang'anya positive way ya kusurvive, then he'll go for the negative way to survive. So ushuru tunaomba ipunguzwe na pia waangalie because biashara zetu ni bado ni ndogo ndogo na ni changa, na kitu ambayo ni changa wakati inatengenezwa ama wakati tunailea lazima tuitunze zaidi ama tutaipoteza.
Ndio.
Unapoangalia nchini Kenya kuna tuhuma ambazo ni za ufisadi. Kwa mfano katika taarifa kutoka mashinani tuliweza kuangazia wale wawakilishi wa wanawake kutoka kaunti mbalimbali na wameweza kuangaziwa wawakilishi 10 wale wanawake ambao wameweza kufuja zile pesa ambazo ni za affirmative action. Kwako wewe kama kijana, unajua hizi pesa zinafaa kwako pia kama kijana ili kwamba uweze kujiendeleza. Utasema nini kuhusu ufisadi nchini Kenya?
Ufisadi kusema kweli imetuumiza sana kama vijana, sababu pesa mingi inapotelelea kule juu. Na you see, kama pesa ni ya project na isipofanyika, then ni sisi vijana tutaumia. So mara mingi serikali inatoa pesa ya kuja kusaidia most projects za vijana. Ukienda kule kwenye slums, there are so many projects ziko pending. Vijana wako very talented. Unapata mtu akipewa hata pesa kidogo anaweza fanya a lot. Na mtu mwenye ako na talent akiajiriwa, akijiajiri, ataajiri wengine. So wakati pesa inakuliwa huko juu, tunateseka sana kama vijana. So ufisadi kidogo it's about selfishness. Na I think tunafaa kuwa na mikakati. Hata ingewezekana hiyo pesa ifikie vijana direct. Yes.
Kwako wewe utasema nini kuhusu, unajua kumekuwa na uteuzi ule wa kujiunga katika vyuo vikuu na vijana ambao wamekuwa kidato cha nne ameweza kufanya uteuzi, na ukiangalia katika ile data tunaona kwamba kuna wanafunzi wengine ambao hawajachagua, wamepata ile alama ya C+, lakini hawajachagua zile kozi zao za kujiunga katika vyuo vikuu. Ni kwamba tabia ambayo tumeiona, mazoea ambayo tumeona hivi majuzi ni kwamba vijana wengi wameanza kuangazia zile kosi ama zile taasisi za kitaaluma kwa ile technical colleges ambazo zinawafanya ama zinawafundisha katika ufundi. Ningependa kupata mtazamo wako kuhusu jambo hilo. Je, ni vyema kuangazia hizo taasisi ama tuingie katika vyuo vikuu?
Nitasema vocational colleges ama vocational training are much important than, sisemi kwenda chuo kikuu ni vibaya, lakini kwa mfano wakati tunachukua vijana tunawapatia training, tunachukua miezi 3 kuwapatia hii training. The same training ukienda chuo kikuu utachukua miaka 4. Okay? Na ukichukua 4 years ukitoka bado utakosa ile ujuzi kamili. Because Yeah, ile practical kabisa haiko because pale chuo kikuu they are focusing on majorly theory.
Practical ile.
So ukimaliza chuo kikuu kuja huku nje bado chances of you to survive inakuwa so minimal because you don't have those skills, okay? But tukimajor on the practical inamaanisha tuna avoid so much time yenye tuna waste kwa theory na tunaenda direct to the problem. Right now ule kijana mwenye ana provide solution to the community, huyo kijana hawezi teseka. So I'll urge vijana wengi, let us focus on the vocational training because these are the training that make us grow and these are the training that zinatufungua macho. Yes. Na kwa wale wenye watenda university pia, nenda university, maliza and make sure unakuja you have the skills. Usiachie hapo kwa hizo theory. Join other vocational colleges, make sure you add the skills on top of what you have. Yes.
Vijana wengi hapa nchini Kenya wameweza kuangaziwa kama vijana ambao wanatumika sana katika kuleta ama kuzua ghasia, hasa wakati wa uchaguzi unapoendelea kuingia ama wakati wa uchaguzi wenyewe ama baada ya uchaguzi. Kwa mfano tumeona vijana wengi wakizua ghasia hapo awali. Ni vile tu hili janga la corona limeweza kusitisha ile mikutano, lakini tunajua kwamba tabia ya Wakenya hapa nchini Kenya ama tabia ya wa vijana wale ni ya kuzoa, wanapewa pesa kwa ajili ya kuzoa zile ghasia. Utasema nini kuhusu kijana huyo ambaye anatumika kwa njia hiyo?
Ndio uone kijana ametumika katika ghasia, inamaanisha ako desperate. Because you see, hawa watu wanatumia power kugandamiza vijana. Vijana wako na njaa. Vijana wanataka kazi. So when these people come, wanawapatia false promises. And wakati unapatiwa false promises unakuwa brainwashed. Okay? And then unapatiwa kitu kidogo ya chakula hiyo siku. And then someone tells you atakufaitia huko mbele. So vijana wanatumika vibaya na wanakubali kutumika because hawana any other option. The same way tunakuja kwa vijana is the same way tunafaa kukuja tuwapatie njia. Watu mwenye it is said penye Penye nia kuna njia.
Nia kuna njia.
So ukikuja uambie kijana kuja, Badala ya kwenda kuzua vurugu, kuja ni kuonyesha how to fish. Huyo kijana atakuja. Actually ukisikia huku nje venye vijana wengi wanasema, mtu anakuambia, "All I need is just a platform. I have the talent, niko na hiyo nguvu, but I need a platform." Lakini ukifungiwa nje, unaona, hata saizi ukienda mahali kwa nyumba upate kifuli imefungwa, hata kama we ni mwenyewe hautaingia. You need that person akona kifunguo akufungulie. So vijana lazima wapatiwe key to the way to success. Unaona, that's why unapata vijana wengi wanazua vurugu. It's because of frustration, it's because they are depressed. Alafu unajua sometimes ukiwa na shida, the only thing, ukiwa na issues, the only thing unaweza toa stress yako ni kuzua vurugu. Unasema, "Ah, after all pia mimi sina, wacha pia wa lose." Yes.
Katika jiji la Nairobi hasa tunazungumzia maisha haya ya vijana ambayo yamekuwa ni magumu tu kwa kijana hapa jijini Nairobi. Utasema nini kwa ile kaunti? Ni kipi ambacho wanafaa kushughulikia zaidi, yaani jambo ambalo wanafaa kulipea kipaumbele ili kwamba ukuaji wa yule kijana katika uchumi wake na katika kujikimu kimaisha uweze kuendelea vizuri, yaani kijana hapa jijini Nairobi?
I'll check on two things, eh? Health ya kijana na skills. Hizo vitu mbili, they're very important because you see, once you have a good health, you can do a lot, and once you have the skills, you can also do a lot. So ni vijana tujichunge, especially wakati wa corona. Let us take the measures that zimewekwa pale, tujiprotect, na pia tutafute mali kuna ujuzi. Kuna ujuzi mingi sana. Unaweza kuwa tailor, unaweza kuwa hata kuwa mhubiri pia ni ujuzi. Yes, because you see, if you touch the heart of a person, utabarikiwa. Ndio. So to focus tu kwa hizo vitu mbili, kuwa on with a good health na kuwa na ujuzi.
Lakini ukiangazia hapa jijini Nairobi, ukweli ni kwamba makali haya ya korona katika uchumi wetu wa nchi umegusa sana vijana na uhalifu umeongezeka hapa jijini Nairobi. Katika kudhibiti ule uhalifu, wewe ni kijana umepata nafasi hii na ni wengi ambao wanakutazama, ambao wanaendelea kukusikiza hata ukiwapatia mawazo na hata ni nini tunafaa kufanya ili kwamba vijana tuweze kuishi vizuri. Tumefanya haya kimakusudi kwa maana vijana tungependa kuwapatia nafasi nzuri katika runinga yetu ya Look Up ili kwamba waweze kusema yale ambayo ni yanawahusu wenyewe katika moyo wao, na zaidi ya wote waweze kupatia na mwelekeo ili kwamba tuweze kuwa na nchi ambayo ni ya amani, zaidi ya wote tuweze kukua kisisi wote kiuchumi na hata kujiendeleza kimaisha kwa sekta zote. Utasema nini kuhusu huyu kijana ambaye yuna uhalifu hapa jijini Nairobi tunapomaliza?
Juzi tulikuwa as a foundation, as Franky's Foundation, tulikuwa tumeenda kule Kariobangi outreach, kukutana na vijana katika mitaa, walikuwa wanajiita Kariobangi Slums Boy na wanajiita survivors. Tulienda kusikia ni kwa nini wanajiita survivor. So wakati tulikuwa na vijana, tuliwapatia time waongee, watuambie shida ni nini, kwa nini wanashikwa, kwa nini wanajipata katika uhalifu, and we were surprised. These guys unafikiria ni wahalifu ama ni chokora, they have upright minds and they are very sober until you give them masikio usikie shida zao, then tunapoteza vijana wengi sana. So hao walikuwa wanasema, "Sisi tunashikwa sababu ya tumbo, sisi tunaiba sababu ya njaa, na sisi tunanyang'anya sababu ya nini? Ya kukosa mahali pa kulala." Okay, so it is high time we start considering these issues very seriously zenye zina affect our vijana. Kijana kuambia naiba sababu ya tumbo inamaanisha lazima ata survive. Okay, so huu uhalifu inaongezeka sababu ya such things.
Such things.
Yeah.
Kwa hivyo, nafasi hazijawekwa ili kuhakikisha kwamba vijana hao wajiendeleze.
Ndio. Ndio, na tukawaambia we can give some of them training na wakakubali. Kijana kama huyu hawezi kubali kama hataki kujiendeleza. Na tume enroll wengine na tutawasaidia. So I think as a government, kama vijana na kama any other board that iko pale kusaidia vijana, it's ni mwito wetu kusaidiana because pamoja tutaweza.
Kweli. Franklin Ojiambo huyo ambaye yuko na Franky's Foundation, ambaye ni kijana ambaye amekuwa akitoa maoni yake kuhusu maisha ya kijana hapa jijini Nairobi, ikizingatiwa kwamba maisha ya kijana hapa jijini Nairobi yamekumbwa na janga la korona na athari zake katika uchumi. Kwa hivyo ni maisha magumu tu, lakini katika kujikaza na katika kutumia ujuzi na ufundi pamoja na talanta ulionao kama kijana utajiendeleza kimaisha. Amekuwa akizungumza nasi hapa kutoka mashinani, tumepatia nafasi na tumefanya haya.
Kimakusudi kwako wewe kijana kupata nafasi ya usemi katika runinga yetu ya Look Up TV. Jina langu ni Lameck Aungo, tukutane tena katika makala mengine kama haya.